Bana, tuko viwanja vya Carnival na nimepata nafasi ya kupiga story na moja kati ya queen wa Bongo Flava anaitwa ZEE Queen. Eh bana ZEE, mambo vipi?
Poa.
Experience yako ya kwanza hii ni mara yako ya ngapi kufanya show Dodoma?
Ni mara ya kwanza kwa wanachuo wa Dodoma.
Kufanya show hapa?
Ya kabisa. Sio kufanya show, kufanya show ya wanachuo.
Ya wanachuo Dodoma.
Ya Dodoma ni mara ya kwanza.
Vibe umelipataje experience?
Vibe kubwa sana, yani sana. Vibe kubwa sana.
Unaongelea nini kuhusiana na Boomplay kuandaa tukio kama la leo?
Kwa kweli Boomplay wametisha sana na waendelee kufanya kazi yao hivi hivi. Tusiishie hichi chuo. Maana mimi ndo mara ya kwanza nimetamani uwe mwendelezo. Kwa hiyo wamefanya kitu kikubwa sana na tunategemea kitaendelea zaidi na zaidi. Ya.
Kwanza nikupe hongera kwa project zako mingi unazoendelea kupush na wanachuo ni moja kati ya mashabiki zako wanaopokea muziki wako vizuri, na tumeona show yako imekuwa ni moja kati ya show na performance moja kubwa sana. Huwa unatumia muda gani kuandaa performance kama hii?
Kwa kweli mimi sio mtu mwandaaji sana kwa sababu sina dancers, sina chochote, niko tu jeshi la mtu mmoja. Kwa hiyo muda ambao nikiambiwa labda napanda saa 3, mimi saa 12, saa 1 nasikiza ngoma zangu, kama nacheza nacheza, kama nafanya nini nafanya. Kwa hiyo maisha yanaendelea hivyo.
Basi
Lakini sijawahi kusema labda si niende si sehemu nianze kudensi, si hapana.
asante kwa wakati wako ZEE. Nyama sana. Huyu alikuwa ni ZEE Cute na hii hapa ni Sajabe Online TV.